Kama tu nilivyosema mwanzo, ni kikubwa kwanza nataka kujua maisha sasa hivi Azam. Umekuja Azam, umetoka Yanga, labda maisha yapoje kwa upande wako kama mchezaji?
I'm very happy to be here and I'm just concentrating on my fitness so that maybe I start playing very soon. So I know it has been very difficult. I'm not thinking about the past, so I'm just focusing on the future, and I think I'm in a very stable and professional club.
Okay. Lakini hapo hapo umekuja sehemu nzuri, unasema kuna swala zima la ligi ya Tanzania unaijua vizuri.
Ndio.
Umecheza Yanga na ulikuwa ni mmoja kati ya top scorer wazuri. Labda tutegemee nini unaporudi uwanjani? Labda malengo yako yapoje unaporudi uwanjani?
Kitu ninachotafuta kwanza ni fitness ya kwangu, kwa sababu natoka kwenye injury. Sio rahisi sana ukitoka kwenye injury na kurudi kwenye form. Sasa hivi natafuta fitness ya kwangu, ndio kitu muhimu sana. Nikipata fitness, unajua sasa hivi kuongea kuhusu targets sio vizuri sana, kwa sababu cha kwanza ni kuangalia fitness yangu na kuangalia nitarudi vipi. Bado sija set any target.
Okay. Unavyoangalia lakini nini strategic au unavyoangalia Azam pale mbele kwa nafasi yako, experience, ulikotoka, ulikopita mpaka ulipo, nafasi yako unaiangaliaje ndani ya kikosi cha kwanza?
Unajua mimi kwenye kikosi cha Azam sio rahisi sana, kwa sababu kuna wachezaji wazuri sana, na kuingia kwenye kikosi lazima ufanye kazi, utafute namba yako. Sio unakuja hapa unasema namba yangu ipo. Hapana. Kitu cha kwanza ni ku work hard, alafu unaingia kwenye kikosi.
Okay, hujaweka malengo. Tumeona Bocco ametoka Azam, ameenda Simba. Ni mmoja alikuwa ni top scorer mzuri wa Azam na msimu uliopita amekuwa mchezaji bora wa Premier ya Tanzania. Pia pale kuna mtu kama Okwi ambaye naye ni experience player, ingawa yeye amekukuta ingawa alicheza sana Tanzania kabla ya kuondoka. Hawa wachezaji unawaangaliaje? Hujaset target bado, lakini unawaangaliaje kwenye swala zima la competitors ambao ni wanakuwa wapinzani?
Kuongea ukweli kuhusu John Bocco na Emmanuel Okwi, hawa ni wachezaji wazuri sana, wana experience na kuna vitu vingine naangalia kwao. Najua kwa upande wangu ni wachezaji wazuri sana sana sana. So kuna vitu naangalia, najifunza kutoka kwao, na ndio mpira ulivyo. Unajua sometimes you learn from others and you become a better player.
Yes. Okay. Na hii programu yako ambayo unafanya sasa hivi ni inachukua muda gani mpaka kuja kumaliza kabla kugusa mpira?
Mtu anajibu nzuri ndi mwalimu, kwa sababu mimi nasikia naendelea vizuri, kumebaki kidogo. Unajua mwalimu akiniambia nianze, nitaanza, na mimi nasikia nipo karibu kurudi uwanjani, na sitaki kuingia haraka haraka, kwa sababu najua nikiingia kwa haraka naweza nikarudi tena kwenye injury.
Sasa Ulikotoka mengi yamesemwa. Kama mchezaji ulibaki kimya na ulitumia busara nyingi sana kwa sababu ulikuwa unajua machungu gani unapitia. Nakumbuka kipindi kile, sikumbuki game, lakini moja ya faulu ambayo ulichezewa mpaka ukaanguka chini ukashindwa kurudi wakati uko Yanga. Ni mmoja kati ya wachezaji, ni mmoja ya watu ambao mimi nilifanyaje, ilinigusa kwa sababu niliona tukio wakati linatokea. Umekaa sana nje Yanga, pia mashabiki wakawa wanakuchukulia kama msaliti kwao kutokana na Manji hayupo, timu haina hela. Kwako ulikuwa inakupa ugumu gani na situation ambayo ulikuwa unapitia kipindi kile za injury?
Hii issue haijatokea kwangu peke yangu, unajua. Na unajua mimi ndo nilikuwa najua ukweli, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeumia, na watu walikuwa hakuna, unajua kulikuwa na vitu vingi sana, kulikuwa na matatizo ya mshahara, kulikuwa na matatizo ya vitu vingi sana, unajua. Hapo watu unajua they mix things, they try to create stories, and it looks like it's true that maybe it's about salary, So mpaka nipate timu amesema anataka kunisaidia.
Yes.
Even now I'm not start playing. If I was playing, maybe it was going to be true, but I'm still working to get back to the pitch. So I'm not very worried about what people say. I respect where I came from and naheshimu sana Yanga and I'm not worried much about watu wanavyoongea because this is football. You cannot stop people from saying whatever they want, but you just need to be focused and look at this new life, what it will bring.
Sasa sasa lakini wanakuona kama msaliti hivi.
Unajua ndo mpira ulivyo. Unajua, don't expect everyone to believe you. Mimi najiamini. Mimi sio msaliti, unajua. Nimefanya vizuri Yanga. Kuna watu wananikubali, wengine.
Sasa
Najua sio tatizo. Kitu hapa ninachoangalia, I'm just looking at Azam so that maybe if things go well, I start playing and give my 100% the same way I was doing nilikuwa Yanga.
Lakini kuna kitu kimoja mimi naomba nijifunze kutoka kwako wakati unakuja Tanzania, sababu mpira una mambo mengi, hasa mpira wetu wa Afrika una mambo mengi sana ya nje na ndani ya uwanja. Baadaye ikaja kutokea matatizo kwako ya goti, ya injury ya muda mrefu ambayo ulipata ya goti kabla Azam kuja Azam. Mengi alisema moja ya jambo ambalo nilikuwa nalisikia, sina uhakika nalo, kwamba anasema kulikuwa kuna masuala ya miba, traditional issues ile. Inawezekana ilichangia kwako pengine kwa namna moja au nyingine, sababu kuna kipindi baada ya kuja hapa niliona baadhi ya clip za huko kwa TB Joshua kule Nigeria ukiwa umeenda kuombewa.
Haya, sikiliza vizuri. Mimi Mchristian sio? Sio mara ya kwanza kuenda huko kusali hata. Kuna watu wanaenda mosquito, wanaenda huko, unajua. Watu hawaongei. Kwa nini watu wanaongea mimi nimeenda kuswali huko Nigeria? Sio tatizo, unajua. Kuongea ukweli, mimi Mchristian. So nikienda hata Israel, hata kokote, mimi sio. Sio mara ya kwanza.
Sasa.
Nikipata na muda naenda. Kwa sababu mimi Christian. So hii mambo ya kuhusu mambo ya juju na vitu, mimi siamini kabisa.
Yeah, juju, yes.
Kama kuna watu wanaamini, kama kuna mtu amefanya alichofanya, unajua sometimes if you try to focus on those things, you don't play football because we're living in Africa. What you need to do is to believe, muamini Mungu wako ndiye anayekusaidia. Kama mtu anakubali kuna juju
Inamfanyia kazi.
inamfanyia kazi, mimi siamini kabisa.
Ni yeye. Sasa.
Mimi na kitu ninachojua, nimepata injury sio kutoka uwanjani, ndio kitu ninachojua. Sio kama kuna mtu amefanya mambo yake, mimi siamini. Watu wanaweza kaongea, kuna mtu kakufanya hiki na hiki. But me, I don't believe in those things. I just believe in Jesus Christ. Yeah.
Okay. Kipi naweza nikafahamu kitu ambacho hutokuja kukisahau katika kucheza kwako mpira Yanga kabla ya kuja Azam? Sababu Azam ndo tuna start maisha mapya. Kipi ambacho unaweza kukisahau, kiwe kizuri au kibaya wakati uko Yanga?
Unajua kitu kibaya kimetokea Yanga, unajua. Muda nilikuwa nacheza, watu walikuwa wanafurahi sana. Muda nilikuwa nje, watu walikuwa wananiona kama mimi mnafiki au msaliti, unajua. Ndio kitu najua, ndio kitu kinachofanya Yanga isiwe too much professional. Mtu akiwa kwenye matatizo ni mchezaji wa timu. Mchezaji kwa ana injury au ana injury, ni mchezaji wa timu. Na they're supposed to help him to know the problem. Kwa sababu sio Yanga peke yao ina matatizo ya mshahara, timu nyingi sana, unajua.
Sasa.
Mimi sijakuja, mimi nimekuja hapa kwa Azam kwa sababu amesema anataka kunisaidia to check injury ya kwangu and they do that thing. So that's what my former club was supposed to do, but I'm no longer focusing on what bad happened to Yanga, kitu kibaya Yanga amefanya au kitu kizuri. Kwa upande wangu, vitu Yanga imenifanyia, kuna vitu vingi sana vizuri kuliko vibaya. Umeona? So sio lazima niongee kuhusu vitu vibaya.
What about the good things that the team did for me? But now I'm focusing on the new club and I'm just happy because everything that is done here at Azam, kila kitu professional. Ukiwa na problem yako, matatizo yako, ni everything is professional.
Lakini kuja kwako Azam inasemekana kwamba kocha Hans amechangia.
Sikiliza. Hii ya kuhusu kuja kwangu, I mean like for me to come here, it's football. Same the way Boko leave Azam going to Simba is the same way I did.
Simba.
So people, they can talk, but the main reason why I came here is Azam walikuwa wanataka kunisaidia kuhusu injury ya kwangu.
Sasa.
Wamesema tukacheki injury yako, tatizo yako nini? Umeona? So that's the reason why I came here. Because they were prepared to see what was the problem that I was going through, so that I know, because even me too, I was thought it's a normal injury until I know the real problem, until I see a big doctor and told me that this is your injury.
Okay. I know sasa hivi Azam kuna Donald Ngoma from Zimbabwe, kuna Tafadzwa from Zimbabwe and Bruce. Labda hili nalo unalionaje kwako? Supporting gani ambayo unaitegemea kutoka kwao?
Mimi siangalie wachezaji wa Zimbabwe tu, unajua. Kuna wachezaji wa Ghana, tunasaidiana na wachezaji wa Tanzania, sio kuangalia huyu Mzimbabwe au vipi. Kwenye maisha ya mpira ndio maana wanaisema inaitwa timu. Sio kuangalia mnatoka Zimbabwe, sio timu ya watu watatu, hii timu ya watu wote, unajua.
wengi Okay. Tunaenda kumaliza, lakini pia ningependa kufahamu, juzi Yanga wamecheza mechi yao ya kombe la shirikisho. Walicheza mechi kadhaa za kushiriki kufanya vizuri, lakini mechi ya juzi wamefanikiwa kumfunga Mwarabu nyumbani goli 2-1. Sijui ulipata bahati ya kuiangalia ile mechi kwanza?
Mimi sijaangalia mechi, nimesikia matokeo.
Umesikia matokeo sasa.
It's not a good thing to talk about too much of my former club, but if others are doing well, you just have to be happy for them. But the main thing is I focus too much on Azam itacheza vipi kesho. Ndio kitu ninachoangalia, sio kuangalia Yanga itacheza vipi.
Good.
Mimi naangalia Azam. Azam ndio timu yangu mpya, sio Yanga.
Azam imekuwa haipo kwenye mashindano ya kimataifa na moja target zake ni kurudi kwenye mashindano ya kimataifa. Kama mchezaji sasa, kama striker ambaye mimi naamini una uzoefu mkubwa sana kutokana na sehemu ulizopita, ukisharudi uwanjani, ingawa hujaniambia, unasema bado huwezi jua target zako kaka malengo kwa sababu haujarudi kwenye pitch, hujui utakuwaje, si ndio? Lakini unaipa nafasi gani kutokana na kikosi ambacho unakiona, wachezaji ambao unawaona wakitrain, umeenda Uganda umeona timu, ingawa ulikuwa uchezi, una train kawaida, umeona ugumu wa timu, timu inaweza wapi wapi, inaweza mimi mchango wangu utahitajika timu kufanya vizuri.
Kitu cha kwanza najua Yanga tumejipanga, huyu msimu tumejipanga vizuri. Na naweza tukachukua ubingwa kwa sababu we have everything to be champions. All we need is to focus on our games and to do well. It's possible and we're going to do well. And nothing is going to stop us. We're going to do much, much well, and everything is possible. With God, all things are possible. We're going to be champions. Nothing's going to stop us.
Ulizoea kucheza kwenye timu yenye pressure kubwa ya mashabiki, muda wote mnashangiliwa. Azam haina mashabiki kivile, labda na ili unaliangaliaje?
Mimi hata Yanga mimi nilikuwa sina pressure kutoka kwa washabiki. Kwa sababu ukiwa mchezaji ukiwa na pressure ya washabiki hauchezi mpira. Kitu ninachoamini pressure itakuwa kwa sababu unataka kufanya vizuri. Ndio pressure ya kwangu. Sio ya pressure kutoka washabiki. Naweza nikacheza mpira bila hata mshabiki mmoja. Alafu nitakuwa na pressure ya kufanya vizuri. Sio pressure ya washabiki. Mimi siamini kuna pressure kutoka washabiki.
Okay. Brother, mimi nashukuru sana.
Haya, karibu baba.
Asante sana.
Wewe kijana.
Unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.